Bwana huyu alitiwa gerezani ama alihukumiwa kwenda jela miaka 30 na akatumikia miaka 16 baada ya kukata rufaa na kushinda kesi yake. Sababu iliyompeleka gerezani na baada ya kutoka akaibuka na maswaibu mengine katika maisha yake na kujikuta amepata ulemavu wa maisha, na hata hivi sasa ukimwangalia ama akikusimulia pia ni kwamba anaishi na chuma katika mwili wake. Ni sehemu gani na nini kilitokea? Tuko naye hapa. Habari baba.
Nzuri mtangazaji, kwema.
Kwema. Bila shaka mtazamaji anatamani kufahamu majina yako kamili kabisa, licha ya kwamba mimi nimesema kwa jina moja.
Ndio. Mimi majina yangu kamili naitwa Steven Levelian Kagia, mkazi wa Bukoba.
Mkazi wa Bukoba. Nini kilitokea mpaka ikafika hatua ukatiwa gerezani na kuhukumiwa kifungo kirefu namna hiyo cha miaka 30 jela?
Mimi ulikuwa ni mwaka 1995 nikiwa Bukoba, niliweza kubambikizwa kesi na polisi nisiyoijua na kupelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi namba 64 ya mwaka 1995 na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 ambacho nimekitumikia kuanzia mwaka 95 mwezi wa 3 mpaka mwaka 2010 mwezi wa 8 tarehe 27, ambapo ndo nimekuja kuachiliwa na rufaa namba 40 ya mwaka 2010 mbele ya Mheshimiwa Jaji VKD Rimo, Mahakama Kuu Bukoba.
Ilikuwaje ukabambikiziwa kesi? Nini kilitokea? Kuanzia, tusimulie kuanzia mwanzo wa tukio mpaka kuhukumiwa.
Kulitokea kesi ya ujambazi ambayo wahusika hawakuweza kukamatwa. Basi sisi tuliokuwa tunaonekana tuko tunajishughulisha na shughuli zetu sehemu tofauti tofauti, tuliweza kukamatwa na kupelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi tusiyoijua.
Hebu tuambie vizuri, ni mazingira gani yalisababisha ninyi mkakamatwa na hata kusingiziwa hiyo kesi? Wapi mlikutwa?
Tulikutwa mnadani tunajishughulisha na biashara zetu ambazo tunaendaga kwenye mnada wa Kemondo kila Jumamosi. Tulikuwa pale tunaendelea na biashara zetu, ndo gari la polisi likawa limefika pale, basi likapaki pale, polisi wakatoka. Basi watu wote tuliokuwa tuko mazingira yale wakaanza kutukusanya sote na kuturundika sehemu moja na vitu vyetu ambavyo tulikuwa tunafanya biashara na kutuingiza kwenye gari na kutupeleka kwenye kituo kikuu cha polisi mkoa wa Kagera.
Ilikuwaje sasa mkahukumiwa kifungo kirefu namna hiyo? Nini hasa kesi ilikuwa kubwa zaidi licha ya hicho ambacho ulikamatwa nacho wewe?
Sisi tulifunguliwa kesi pale na kufungwa kifungo kikubwa kwa sababu kesi ilionekana sisi, kesi ile ilikuwa inatakiwa tufungwe miaka 30 kwa sababu ni ya robbery. Basi ndo tulikawa tumehukumiwa kifungo hicho cha miaka 30.
Wale waliofanya robbery unawafahamu?
Waliofanya robbery mimi siwezi kuwafahamu kwa sababu kosa hilo lilitokea maeneo mengine na sisi tuliweza kukamatiwa na maeneo mengine. Ndio.
Okay, tusimulie sasa, baada ya kufungwa maisha jela yalikuwaje?
Baada ya kufungwa niliweza kufungiwa gereza la Bukoba mjini, lakini kwa kuwa nilikuwa nimefungwa kifungo kirefu niliweza kuhamishwa nikapelekwa gereza kuu Butimba Mwanza, ambapo nimeweza kukaa pale nikiwa natumikia hicho kifungo cha miaka 30 kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 2009, 2008, ambapo ndipo nilikuja kutumiwa samasi ya kwenda kusikiliza rufaa yangu Mahakama Kuu Bukoba, ambapo ndo niliweza kurudi Bukoba ili kuweza kusikiliza rufaa yangu. Na hata nilipofika pale Bukoba nilikuta hiyo rufaa ilishatupiliwa mbali na Mheshimiwa Jaji Rwanda, kwa sababu magereza wakupeleka notisi yangu kisheria kwenye ofisi ya msajili mapema. Jaji alivyokuja kusikiliza hiyo kesi akakuta haina nia, basi akaitupilia mbali. Nilivyorudi Bukoba nikaelekezwa na Mahakama Kuu kuomba maombi upya na kukata rufaa upya. Ndio niliomba maombi upya ambayo maombi hayo yalikuja kusikilizwa na Mheshimiwa Jaji Shayo, na nikaruhusiwa. Baada ya kusikilizwa maombi hayo yakakubalika, nikaruhusiwa kukata rufaa, ambayo rufaa hiyo ambayo ndio rufaa namba 40 ya mwaka 2010 ambayo ndio ilikuja kusikilizwa na Mheshimiwa Jaji VK Lyimo Mahakama Kuu Bukoba mwaka 2010 mwezi wa 8 tarehe 27.
Katika rufaa ambayo ninyi mlitoa, Ulikuwa peke yako au pamoja na wenzako?
Tulikata rufaa, tuliofungwa tulikuwa ni watu watano ambao akiwemo afisa msitu wa mkoa wa Kagera, lakini katika rufaa hizo tulikata rufaa tofauti tofauti, lakini mtu aliyekuja kutoka wa mwisho ambayo nimekaa miaka mingi zaidi ni mimi, kwa sababu mimi rufaa yangu ilionekana ina mapungufu ya kisheria. Kwa hiyo nilianza upya jinsi mahakama ilivyokuwa imenielekeza. Basi ndo nikaachiliwa na rufaa namba 40 ambayo rufaa namba 11B ya mwaka 2004 ilitupiliwa mbali na Mheshimiwa Jaji Rwanda. Ndo nimekuja kukata rufaa awamu ya pili ambayo ni rufaa namba 40 ya mwaka 2010 ambayo ndio ilikuja kuniachilia 2010 mwezi wa 8 tarehe 27.
Okay. Unaweza ukatuambia ni maswaibu gani pengine ulikutana nayo wakati uko gerezani?
Maswaiba mimi niliyokutana nayo nikiwa gerezani ni mengi, kwa sababu nimeugua kipindi kirefu, nimeugua TB, imenirudia mara mbili, na hata wakati wa kutoka nilikuwa nasumbuliwa na TB hiyo hiyo ya mifupa. Na mbali na hapo nimehangaika sana ili kuweza kupata haki ya kupata haki ya kushinda rufaa hiyo, kwa sababu nilikuwa nimefungwa kimakosa. Lakini na yenyewe imechukua muda mrefu, kwa sababu hata nilivyofungwa appointment, judgment sikuipata kwa wakati. Nimekuja kuipata judgment tayari miaka 5 ilikuwa imeshapita, kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 2000, mpaka mwaka 2000 mwezi wa 8 tarehe 27 ndo nimepata judgment ya kukata rufaa. Kwa hiyo tayari miaka 5 ilikuwa imepita, na hata nilipokata rufaa haikusikilizwa kwa wakati, mpaka nikaanza kulalamika kwenye haki za binadamu walipokuwa wakitembelea magereza ya kanda ya Ziwa, na hata jaji mkuu alipotembelea magereza ya kanda ya Ziwa, jaji marehemu jaji na jaji mmoja alikuwa sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni jaji mkuu Agustino Ramadhani. Baada ya kutembelea magereza ya kanda ya Ziwa ndo niliweza kumpa matatizo yangu akiwa na jaji kiongozi ya kutosikiliza rufaa yangu ambayo ilikuwa Mahakama Kuu Bukoba kwa muda mrefu. Mheshimiwa Jaji Mkuu Agustino Ramadhani aliweza kuviamrisha vyombo vya Bukoba vinavyosimamia mahakama. Niliweza kuitwa na kwenda kusikiliza rufaa yangu baada ya muda mfupi, lakini tayari miaka karibu 12 ilikuwa imepita.
Okay. Wakati unakamatwa, unahukumiwa, unakwenda gerezani, nyumbani uliacha nini? Uliacha familia, uliacha mali, uliacha nyumba au uliacha kitu gani?
Mi wakati ninakamatwa napelekwa gerezani nimemwacha baba yangu hai pale. Na baada ya kutoka gerezani nikuta baba yangu kafariki, na hata ile ardhi ambayo baba yangu alikuwa amenipa ili niweze kujenga pale na kwetu tunafanyaga mashamba ya migomba. Basi baada ya kufungwa mwaka 2008 baba yangu aliweza kufariki. Kwa hiyo kuanzia 2008 mimi nilikuwa bado niko gerezani mpaka 2010 ambapo nilipokuja kutoka nilikuta baba yangu alishafariki. Na hata ardhi baba yangu aliyokuwa amenipa nilikuta wameshachukua watu wengine, wameshajenga manyumba. Nikapaangalia hata nikashindwa kupafahamu. Na hata hiyo sehemu nikakuta wamejenga shule ya sekondari inaitwa Kembosi.
Inaitwa?
Kembosi. Basi nikashindwa namna ya kuambia watoke humo kwenye ardhi yangu, kwa sababu ni watu ambao ni miaka mingi imepita, na wao wanasemekana baada ya kuona hiyo sehemu haiendelezwi kwa kipindi cha miaka mingi, alafu mimi walivumisha nimefia gerezani. Basi serikali ikabidi iwape wao watu waliokuwa wanataka kujenga shule mazingira yale, ndo wakawa wamejenga shule. Mimi nilivyotoka, basi ikabidi mimi swala hili nilirudishe katika vyombo husika ili kuangalia namna ya kunifidishia angalau na mimi ninunue kashamba sehemu nyingine au nijenge kanyumba na mimi niweze kuishi. Basi nilipolipeleka kwenye vyombo husika, nikalipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, nikalipeleka Wizara ya Mambo ya Ndani, nikalipeleka kwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, nikalipeleka mpaka Wizara ya Fedha na vyombo vingine vya kijamii ili liweze kushughulikiwa ili mimi niweze kupata angalau haki ya kuanza maisha.
Kwa sababu nimekuta mazingira ya kuishi yako hivyo. Basi hivyo vyombo nimekuwa vikinijibu majibu tofauti tofauti, kuanzia kuanzia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Wizara ya Mambo ya Ndani, na hata huko nilikoenda kuomba kibali ili nikate rufaa ya kupinga kukata rufaa ya madai ya kulipwa fidia. Nilipolipeleka kule Dodoma huko Wizara ya Sheria na Katiba, majibu walioyajibu yapo, lakini baadaye Wizara ya Fedha walisema watanipa milioni 45, wakasema niwe na subira, wakanipa na barua kabisa, wakasema niwe na subira watanipa milioni 45, lakini kabla hawajanipa wakasema ngoja tuombe kibali kule kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Basi ndo wakaandika barua ya kiofisi kwenda kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Baadaye hiyo ofisi ilivyorudisha majibu kwa katibu mkuu, ilimwambia hakuna sheria ya mtu aliyeshinda rufaa kulipwa fidia. Ikaonekana mimi sina haki yoyote hapa kwenye nchi yangu ya Tanzania.
Okay, hiyo ardhi ambayo unasema ilichukuliwa, serikali imeweza kuipa shule, ina ukubwa wa ekari ngapi na nini ambacho ulizungumza pengine na wale wenye shule?
Wenye shule mimi sikuzungumza nao chochote, labda nilienda kwenye vyombo husika. Vyombo husika wakasema hatuna sehemu ya kuanzia kuhusu swala lako kulitatua, kwa sababu iliyoshiriki ni serikali, na serikali iliyoshiriki walioshiriki kuhusu hapa hawapo sasa hivi, hizi na tawala zingine. Basi ikabidi mimi nisiendelee na hilo, kwa sababu niliona nisianze kugangana nao, kwa sababu nguvu sina na uwezo sina, hasa nikiwa naomba kulipwa muda nilioupoteza wa miaka 16. Kwa hiyo nilirudi kule kwenye vyombo vile, na hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya kuona vielelezo ilisema nilirudishe swala hili, nilirudishe kwenye vyombo husika. Basi ndio nikabidi nikatoka kule Bukoba nikaja huku Dar es Salaam. Nikaenda kwenye ofisi ya mwanasheria wa serikali, likashughulikiwa shughulikiwa likashughulikiwa shughulikiwa, baadaye likawa halikuleta matunda, wakasema liende mpaka kule Wizara ya Fedha, likaenda kule na kwenyewe likashughulikiwa tena, hao wakaonekana wako karibu nalo kulishughulikia zaidi, lakini na wao wakawa wanakoswa nguvu kwa sababu mpaka waombe kibali kutoka katika hiyo ofisi ya mwanasheria wa serikali. Ndo akawazuia akasema hamna kumpa hicho kiasi cha fedha, hakuna sheria yoyote ambayo inaruhusu mtu aliyeshinda rufaa kulipwa fidia na serikali. Basi ikabidi mimi nifate taratibu zingine sasa pale za kudai, lakini hapo muda ukawa umeshapita, na hata lilivyoenda mahakamani, serikali hiyo hiyo ina mawakili wake wanaitwa mawakili wa serikali, ma state attorney. Walivyokuja mahakamani walimwambia jaji mahakama kuu Dar es Salaam, walimwambia Jaji Kakoraki, wakamwambia Mheshimiwa Jaji, tunaomba kesi hii itupilie mbali kwa sababu nimeipeleka mahakamani nje ya muda. Basi baadaye hukumu hiyo iliendelea, kesi hiyo iliendelea kuwepo kwa taratibu jaji alizokuwa amezielekeza mpaka mwisho. Jaji alivyokuja kusoma hukumu ikaonekana 2018 na 2019 niko nje ya muda kwa sababu haoni process. Lakini mimi nilikuwa nimeumia, nimevunjika mguu, nilikuwa nimelazwa Muhimbili Moi pale nikiwa nimewekewa chuma. Basi baadaye ndo nikaomba tena Bukoba affidavit na chamber summons, kwa sababu ilisemekana swala hilo lirudi kule Bukoba kesi ya msingi ilipo. Lilivyorudi kule Bukoba na kule Bukoba lilivyoamuliwa kesi namba 53 lilivyoamuliwa kule alikwenda mbali na maamuzi yaliyoamuliwa hapa, kwa sababu mawakili wa serikali hata kule walikuja kutetea jamhuri. Sasa nikashindwa kuelewa wanachokuja kutetea ni kipi, kwa sababu kama wanashindwa kutetea utu wangu, wanatetea vitu ambavyo sio ukweli. Basi na kule ikawa imeisha hivyo, nikabidi mimi niombe hukumu, na kule nikawa nimepewa hukumu ambayo ninayo hapa ya Dar es Salaam na ya Bukoba. Nikaja hapa kwa kuwa nilikuwa nimeshaviambiwa vyombo vya Tume ya Haki za Binadamu kuweza kuja kunisaidia, na wao wakasema hatuwezi kutoa maamuzi sasa hivi, tutakushughulikia swala hili litakapokuwa limerejeshwa kutoka kule Bukoba. Lilivyoisha kule Bukoba, nilikuja kwenye Tume ya Haki za Binadamu, na wao ilionekana hili swala hawawezi kulifuatilia kwa sababu si kazi yao.
Waliliandikia barua niende kwenye vyombo vinavyotoa haki vya msaada wa kisheria, na wao kule ikaonekana hili swala lina muda mrefu, haliwezi kwenda mahakamani, mahakama ya rufaa, kwa sababu liko nje ya muda. Kwa hiyo swala la kuwa nje ya muda limeninyima haki ya kwenda mahakama ya rufaa na kukoswa mtu na uwezo vile vile wa kuangalia namna nyingine jinsi linavyoweza kwenda pale. Kwa hiyo likawa limekwama kwenda hata mahakama ya rufaa, likwenda limeishia mahakama kuu tu. Nilivyokuja nikairudi mahakama kuu pale, nikamwambia sasa mimi swala langu limeishia, sasa mimi hapo mimi nihesabike vipi katika nchi yangu hii? Ikaonekana mimi nimwandikie jaji kiongozi barua, wakasema kwa kuwa limeishia mahakama kuu umwandikie jaji kiongozi barua. Basi sasa nikashindwa namna nitakavyomwandikia jaji barua na supporters za kunisupport ili tukaandaa zile barua, nikawa nimeshindwa.
Okay, fidia ya milioni 45, ugumu uko wapi kupewa? Na kutokana na kwamba tayari walikuwa wameshafikia hatua ya kukubaliana kwamba wakulipe fidia ya milioni 45.
Ugumu ulikuwa haupo, basi tu ni ofisi ya mwanasheria kipindi cha Mheshimiwa John Wairema, Mheshimiwa Wairema, Frederick Wairema kipindi hicho, ambaye alikuja kutumbuliwa na sakata la Tegeta Escrow akiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio maamuzi aliyoyatoa, lakini ugumu ulikuwa haupo, na hata Wizara ya Fedha swala hili liliwashangaza kuona linawekewa ugumu ambao hauna mwelekeo wa aina yoyote.
Sawa, hatua ulionayo hivi sasa ni ipi?
Hatua nilionayo, hatua zote zimesimama, kwa sababu hatua nilionayo ilikuwa ni kwenda mahakama ya rufaa. Sasa kwa kuwa mahakama ya rufaa alikuenda, hatua nilionayo ni swala hili kurudi serikalini, na serikalini huko huko namna ya kurudi inakuwa ngumu, kwa sababu wale waliozunguka viongozi ambao mimi ninawalenga vitu havifiki. Mfano, niliandika barua tangu utawala wa Mheshimiwa John Magufuli. Barua za kwanza nimeziandaa 2016 zenye kopi 7, kapeleka pale. Kuanzia 2016 hiyo mpaka 2018 nimekumbushia tena nakala 2 barua za awali, lakini hazikuleta matunda yoyote. Lakini niliendelea kufuatilia Ikulu pale pale, nikaambiwa siku kwa siku, nikakutanishwa na mtu mmoja aliyejitambulisha kwangu kwamba yeye ni mwanasheria wa rais, alikuwa anaitwa Kiobia. Akasema naenda kupekua mafaili yako yote utayakuta kwangu. Na nilivyorudi tena akasema mafaili yote nimeshayaona yako kwenye ofisi yangu. Mimi nikamwambia hayo mafaili yanatakiwa kwenda kwa rais moja kwa moja. Basi yule bwana akaniondoa pale Ikulu, akanielekeza mimi niende kwenye vituo vya msaada wa kisheria ambao hawana uwezo na hili tatizo. Basi ikabidi sasa hapo ndo utawala ukabadilika, ukaingia huyu wa Mama Samia. Alivyoingia huyu mama, nikaendelea kufuatilia pale Ikulu ili nipewe maelekezo nitakayoyafanya tena. Nilivyoenda pale Ikulu nikapewa na maelekezo na ofisi ya katibu kiongozi hapo kabla wa jamii ya Dodoma. Basi baadaye nikaambiwa niandike barua na viambatanisho vyote vile vya muhimu na hata barua za wale marais waliopita. Nikafanya hivyo. Barua za kwanza nimeziandaa mwaka 2021 mwezi wa 6, nikakumbushia mwaka 2021 mwezi wa 7, nikafuatilia hapo Ikulu, wakasema andaa barua zingine, yawezekana kuna vitu ulivikosea kosea. Nikarudi Ikulu nikaandaa tena zingine ambazo nimeziandaa 2021 mwezi wa 10 ambazo ndio za mwisho.
Okay.
Lakini barua hizo mpaka sasa hivi zote hakuna barua ambayo imewahi kuleta majibu hata moja. Na nikienda Ikulu pale wananiambia majibu bado, majibu bado, mpaka nimeonyesha dalili za kuchoka. Sasa nikaona hakuna mtu atakayeniona wala hata mtu atakayenijua, mwisho naweza nikafia njiani na mimi mwenyewe naumwa, alafu ukizingatia umri wangu umeshaenda na mimi nimetoka kifungoni miaka sio mingi, miaka 10 sio mingi ambayo angalau niseme nimemaliza huko. Sina jinsi yoyote ile. Sasa nikaona ni vema mimi nije huku, huenda swala langu linaweza likafika huko kwenye kwa wakubwa wakalisikia angalau. Lakini lengo kubwa nimeona hili swala nilirudishe huko serikalini, hasa kupata appointment ya kuonana na waziri mkuu, kuangalia Ili swala langu atalifikishaje kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu hapa mwenye maamuzi ya mwisho aliyebaki ni Mheshimiwa Rais, kwa sababu mahakama ya rufaa halijaenda hili tatizo.
Familia yako iko wapi? Namaanisha mke, watoto.
Mimi nilipofungwa nilikuwa na mke, lakini mwanamke baada ya kukaa pale nyumbani, mwanamke aliweza kuondoka baada ya kuambiwa mimi nimefia gerezani. Mwanamke aliweza kuondoka akaenda kwao.
Alikuwa hawapati fursa ya kuja kukutembelea gerezani na kuzungumza nao?
Nilivyohama magereza ya Bukoba nikapelekwa magereza ya mbali, alikuwa aje. Alikuja siku moja tu basi. Lakini baadaye taarifa nilizokuja kuzipata kwamba mke wake alishaondoka. Wao sikubahatika tena kuoa tena mwanamke mpaka hivi sasa.
Okay. Baada ya kutoka gerezani ni maisha unayoishi sasa hivi ni yapi na kipi kilipelekea ukapata ulemavu?
Nilipotoka gerezani, kwa kweli maisha ninayoyaishi ni maisha sio mazuri. Kwanza sina nyumba, sina shamba, sina kiwanja, sina kitu chochote kile, naishi maisha ya kimungu mungu tu. Ili mradi limezama kumekucha. Kwa sababu naongelea nini hivyo nikimaanisha nini? Hakuna sasa hivi ambacho kitu nachojishughulisha nacho. Na nilipotoka gerezani nilikuwa ni na nguvu zangu timamu, lakini sikupata jeraha lolote zaidi zaidi kule, kwa sababu siwezi kusema uongo. Lakini nilivyotoka huku nikakosa mtu wa kunikamata mkono, na hivyo vyombo ambako napeleka taarifa zangu hakuna mtu anayevisikia. Basi ikabidi mimi sasa nijitose, nitafute vibarua nifanye kazi. Na huko niliko ili nipate hela ya kujikimu, kufuatilia haya nayo yafuatilia, na hata kulipa kodi, kwa sababu mimi sikai kwa ndugu, napanga chumba. Basi nilipoanza kazi niliweza kutoka kwenye ghorofa ya 3 juu huko nikiwa najishughulisha, nikaanguka chini, nikatokwa meno ya mbele haya, na niona niko sina meno, nikawa nimevunjika nyonga huko ambako nimewekewa chuma tangu 2018 mpaka hivi sasa.
Gorofani ulikuwa unatafuta nini? Ulikuwa unafanya nini kule juu?
Ghorofani nilikuwa najenga kwenye kiwanda cha Sayona,
Kiko wapi hicho kiwanda?
kiko Mikocheni B.
Okay. Wenye kiwanda walishiriki vipi kwenye matibabu yako na mpaka umepona namna hii?
Kwenye kiwanda baada ya kupata ajali nilipelekwa na hospitali Muhimbili Moi, nikalazwa, nikawa nimewekewa chuma, waliweza kunilipia gharama. Lakini stahiki zangu zingine mpaka sasa hivi naendelea kuwadai, na karatasi ya WCF imeshatoka kwamba mimi nilipwe, lakini hakuna kitu chochote ambacho nimeshalipwa sasa hivi.
Pale walikuwa wamekuajiri au ulikuwa unafanya kama kibarua?
Pale tulikuwa nafanya kama kibarua, lakini nilikuwa ni kibarua wa kudumu, nilikuwa na muda mrefu pale. Ndio.
Sawa, ukiwaeleza kuhusiana na kukulipa stahiki zako wanasemaje?
Kunilipa stahiki zangu, hili swala linaonekana limeleta mgogoro kwa sababu tayari lilikuwa limeshafika kwa mkuu wa wilaya tangu mwaka jana mwezi wa 5, na hapo kwa mkuu wa wilaya limeshughulikiwa kikweli kweli, na limeonekana sasa pale litoke liende kwenye vyombo vya kisheria zaidi. Na lilipotoka pale kwa mkuu wa wilaya, nafikiri wiki iliyoisha, nikalipeleka kule kwenye haki za binadamu. Walisema mimi nilishachelewa kulipeleka mahakamani, kwa hiyo liko nje ya muda. Kwa hiyo wale wa haki za binadamu walikusanya zile karatasi zote za WCF na za tathmini ambayo tayari ilikuwa imeshatoka, wakapeleka kule WCF ndio siku ya kesho.
Sawa. Uhitaji wako sasa, kwa kumalizia, uhitaji wako mkubwa hasa ni upi? Pengine kwa serikali ama kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kwa mtazamo wako wewe?
Kwa uhitaji wangu naomba hili swala langu mheshimiwa aweze kulipokea na kulipokea kwa ukarimu zaidi, kwa sababu linahusiana na haki ya utu wa mtu. Na ninaomba Mheshimiwa Rais hili swala kupitia katika ofisi ya Waziri Mkuu, kama kuna taratibu zozote za kuweza kumuona Waziri Mkuu, nipewe appointment ya kumuona, alafu liweze kupangiwa, au Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye aliyebaki katika vyombo vyote vilivyoko nchini hapa, ya kuweza kulifikisha kwa Mheshimiwa Rais au na yeye kulitolea maamuzi jinsi itakavyoonekana inafaa.
Okay. Mawasiliano yako, namna ambavyo wanaweza pengine kukupata kwa mtu yeyote anayetaka kutoa msaada ama ushauri wa kisheria kwako.
Mawasiliano yangu labda kuacha namba ya simu yangu ndo nilionayo hapa, lakini na yenyewe simu yangu betri mbovu, muda mwingine nakuwa sipatikani, mwingine napatikana, lakini naweza nikaacha hata namba mbili hapa. Namba yangu ni 06 78 02 67 80.
Rudia.
06 78 02 67 80.
Na hiyo nyingine?
Nyingine hiyo ni ya mtu mwingine ambayo sio yangu, mpaka niangalie kwenye simu.
Okay. Sawa. Utatutajia la sisi tutaiandika hapo. Mimi nikushukuru sana. Una swali jingine? Okay. Kwa Dar es Salaam unaishi wapi?
Hapa Dar es Salaam naishi hapo Manzese karibu na kituo cha polisi.
Manzese.
Tandale hapo. Ndio.
Okay. Sawa. Kingine? Una swali? Una swali? Wewe ni kwenye kamera tu. Yaani shoot on, on off. Okay. Asante sana mtazamaji wa MwanaHALISI TV, tulikuwa tuna mazungumzo na mzee Steven kama ambavyo umemsikia katika maelezo yake yote ambayo kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Bila shaka kwa yeyote ambaye anatamani kutoa ushauri ama msaada wowote ule kwake ili aweze kufanikisha kile anachokihitaji, basi tafadhali piga kwa namba hizo ambazo amezitaja na hizo zingine ambazo zinaonekana hapo ili uweze kumpatia msaada huo. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Huruma Salu Kisunda, ndiye amesababisha picha hii unayoiona kwa siku hii ya leo. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.